Hapo zamani za kale aliishi sungura mjanja. Sungura huyo aliishi katika msitu mkubwa. Siku moja alikuwa anatembea zake msituni. Akiwa njiani alikutana na tembo. Tembo alipenda sana kula asali. Hivyo alibeba chungu chake cha asali kila mahali alipokuwa akienda.
Ah, rafiki yangu, umependeza kweli leo. Alafu unazidi kunenepa. Maisha ya msituni yamekupendeza sana.
Rafiki yangu sungura, una maneno wewe. Asali ndio inaninepesha rafiki yangu. Vipi, unaelekea wapi? Maana una kasi leo.
Rafiki yangu, mimi hapa najisikia vibaya sana. Huoni nilivyokuwa mnyonge? Tafadhali, naomba unibebe twende wote. Ninahisi nitakuwa sawa.
Sungura alijawa na tamaa na kuwaza jinsi asali ilivyo tamu.
Basi panda kichwani twende wote.
Sungura alifurahi sana na kupanda juu ya tembo na safari ikaanza.
Na wewe ujue ni mfalme wa msitu huu. Hakuna mnyama mkubwa na mwenye nguvu kuliko wewe.
Hivi ni kweli eh? Lakini sungura, humo msituni kuna wanyama wenye nguvu sana. Kwa mfano kuna simba, kifaru na chui. Mi naogopa.
Ah, rafiki yangu, niamini mimi basi. Yaani hakuna anayekufikia wewe. Ehe, Tembo, unamwona fisi yule? Huwa anajitamba sana kuwa anafanya mazoezi na alikuwa anakusema vibaya.
Fisi huyu au nimesikia vibaya?
Ah, ndio huyu huyo bwana.
Basi hem tumfuate.
Wakiwa safarini, sungura alianza kula asali ya tembo. Ghafla walikutana na fisi. Fisi naye alikuwa akiendelea na shughuli zake. Basi tembo na sungura waliamua kumfuata fisi. Wakati huo fisi yeye aliendelea kuwaza kuhusu familia yake.
Fisi, vipi habari yako?
Ah, niko poa tu kidogo ndugu zangu. Vipi habari zenu?
Nzuri.
Hatujambo kidogo, maana nilikuwa na wazo.
Wazo gani hilo sungura? Maana mimi nina mawazo mengi sana.
Wewe fisi unakuwa unajitamba sana kuwa una nguvu kuliko wanyama wote hapa msituni. Je, haya ni ya kweli au ni uongo? Eh?
Ah, habari hizi umezipata wapi? Eh?
Ah, basi marafiki zangu, msipishane kauli kwa vitu vidogo bwana. Ah, twende mkashindane tuone nani mwenye nguvu kati yenu wawili, eh?
Fisi hakupenda ugomvi, hivyo alikubali na wakaondoka. Walipofika jangwani, sungura aliwafunga kamba viunoni.
Mko tayari?
Lakini yeye alipanda kwenye kilima na kuendelea kula asali ya tembo.
Nawauliza tena, mko tayari? Na hesabu sasa: 1, 2, 3, vuta!
Tembo aliwekwa kilimani, haikuwa rahisi kumvuta fisi. Tembo aliumia sana, lakini sungura aliendelea kushangilia kwa furaha, kwani alikuwa ashamaliza asali yote.